Kama Karobo asipojichoma kisu na kuionja nafsi ya mauti, basi anaenda kutolewa kafara na mama Karobo feki na kifo kitabaki pale pale. Anyway, usilie, ipo hivi. Karobo amesema anahitaji kumjuza baba yake pamoja na kumshawishi kwa kadri ya uwezo wake ili walau akubali kufanyiwa maombi ili apone. Muda huo baba Karobo alisikika akisema wachungaji nao bado hawaaminiki, ibada zao na maombi yao ni ya kiongo sana. Hivyo ni dhahiri kabisa baba Karobo hana imani na waganga na pia hana imani na watumishi wa Mungu. Je, kwa staili hiyo baba Karobo atapona kweli? Kibaya zaidi, Karobo amesema kama baba atakataa kukubali kuombewa basi atajichoma kisu. Je, kupitia hilo huenda baba Karobo akakubali kuombewa ama itakuwaje? Anyway, kwenye next episode kuna mambo mawili, moja la Karobo kujichoma kisu au baba Karobo kukubali kufanyiwa maombi, ila nasikitika kuambia kuna majonzi hapo mbele yanakuja, tunapaswa kuandaa machozi kwa ajili ya kulia. Before tusonge kusonga, naomba uyahifadhi mambo yafuatayo na uyakumbuke kwa kina kwa kadri ya uwezo wa ubongo wako. Kuna baadhi nimewahi kukujuza. Moja, unakumbuka nilikujuza kuwa baba Karobo atarejea kuwa kipofu na kuna raia mmoja alisema namdanganya. Sasa naomba akuje tumsodoe. Pili, mama Karobo amegeuka kwa nyoka na hapo awali nilikujuza kuhusu hili, japo sijui Karobo atamwambia nani kwa hali hii, maana mambo ni magumu, ngoma ni ngumu sana. Tatu, sauti ya mama Karobo imesikika ikisema anangoja utimilifu wa mwaka mmoja ili aje awatoe kafara Karobo na baba yake. Ni pagumu hapo. Na katika hili kuna jambo ndani yake ambalo linaweza kukupatia mwanga wa kutambua huko mbele nini kinakuja. Sasa ngoja nikunoe ubongo kwa kina. Cha msingi usiwe na shaka, mbele hapo ubongo utanoleka, wala usijali, songa na mimi. Huku kwa Zuliat, hata ningekuwa mimi lazima ningekata tamaa. Imagine huenda Zuliat alishaandaa na Shela kwa ajili ya harusi, halafu leo eti baba Karobo kapona na kamuona kwa sekunde kadhaa kisha karejea kuwa kipofu. Inauma sana eh? Haitoshi, timu ya Kibanio inakosa nguvu na majonzi ni mdundiko tu yanaonekana hapa, huku mpango mkubwa kwa sasa ni kwenda kusikiliza Rahasa anakuja kuwajuza nini, na je, baba Karobo atakubali kweli? Perfect. Sasa naomba nikuzamishe kwenye deep analysis ili utambue ni yapi ambayo yanakuja kwenye next episode, and tuanzie hapa. Nina mashaka mazito na pingamizi la baba Karobo mbele ya mama Karobo kuwa haamini watumishi wa Mungu, hivyo uwezekano wa kukubaliana na hoja ya mwanae Karobo unaweza kuwa ni mkubwa au ni mdogo kutokana na fakti kadhaa ambazo nakupatia hapa chini. Moja, baba Karobo anaweza kukubali wazo la mwanae Karobo la kuombewa na watumishi wa Mungu, halafu akailegeza imani yake na hatimaye asipone tena. Pili, mama Karobo kuna mambo anayajua kupitia nguvu zake, hivyo anaweza andaa kimbora ama dongoso kwa timu ya watumishi na hatimaye wakadundia pua kulingana na imani yao, ama akakorofisha katika upande wa Rahasa na mama yake ili kufikisha taarifa na hatimaye zikafika taarifa nyingine, au Rahasa akasema nimesahau ambacho nilitaka kuwajuza. Sijui kama unapata picha hapo. Yes. Tatu, baba Karobo anaweza kwepa kuombewa na watumishi mpaka nafsi yake itakaposhauriwa na mzimu original wa mama Karobo na hatimaye akapata kuona. Muda huo kuna namna ambayo ataitumia kumshawishi Karobo kuwa atajitahidi ili asiweze kujidunga kisu. Nne, kama baba Karobo akaonekana anakaidi kuamini Mungu, basi tujue kabisa Karobo lazima atajidunga kisu, na ili apone huenda mzimu wa mama Karobo ukatokea na kumpatia msaada. Otherwise baba Karobo afanye hayo yote ambayo nimekwambia, hasa kukubali kufanyiwa maombi na watumishi ili apate kurejea katika uoni mzuri. Then tukija kwenye hoja ya Karobo kuonekana atakuwa hai, hii ni kupitia statement ya mama Karobo ambayo hapo awali niliomba uhifadhi kwamba kama mama Karobo anasema hapo baadaye anataka kuja kuwatoa kafara Karobo na baba yake, hivyo hatupaswi kuwa na mashaka kuwa Karobo atadhurika. Huenda Karobo akawa salama zaidi mpaka baba Karobo atapata kuona. Japo Zuliat kakosa matumaini na baba Karobo, je, atarejesha mbio zake kwa fashion ama inakuwaje? Na kama akarejesha mboni zake kwa fashion, maana yake huenda mama Karobo akashindwa kufanya mambo yake kwa usahihi kwa sababu msaidizi hatakuwepo, kaepa. Hivyo Huenda kikaja kumramba hapo baadaye Mama Karobo, japo sina hakika kama Zuliat atarejesha moyo wake kwa Fashion, ila huenda ikawa hivyo. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy ipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuende kazi. Binafsi nimeumizwa sana na kitendo cha Mama Karobo kumchapa Dongoso na kumrejesha Baba Karobo katika upofu. Hakika inaniuma sana jamani. Anyway, Mama Karobo popote ulipo, ukiniona, yani upite popote unione mimi hapa, nikimbie kwa sababu nitakudunga mshale wa kiuno, utembee unanengua nengu nengu mpaka kwa Fashion. Ushauri wa mama ni mwema hakika, kama Baba Karobo akakubali kufanyiwa maombi atapona tu na furaha itarejea. Imeniuma sana, Kibanio analia jamani, uchungu ni mzito, kila jambo linakuwa zito, ila ipo siku haya machozi yatageuka kwa furaha. Finally, nikuache na swali hivi, unadhani Baba Karobo atakuwa tayari kupokea ushauri wa mwanae Karobo na kufanyiwa maombi na watumishi wa Mungu, ingawa alikana hapo awali kuwa hawaamini au ni waongo? Muda huo Fashion anataka tumpe jina jipya aitwe Paka Mweusi, na hili litamfaa sana hapo mbele kitaumana. Drop comment yako, mimi nipo hapa kuipokea na kuweza kuijibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will be here to respond your text. Ciao.